Maisha haya huwa kuna mtu akiugua, watu hawaendi kumuona wala watu hawaendi kumpelekea mahitaji.
Mm.
Unajua mtu akiumwa anakuwa na mahitaji pia, au kama kuna pesa zinahitajika, gharama zinahitajika kwa ajili ya matibabu, watu hawajitoi. Lakini mtu anapofariki watu wanajitoa sana katika kuhakikisha kwamba watu wanakula, wanakunywa, mtu anazikwa kwenye jeneza zuri, kama ni Wakristo basi kule chini kunajengewa nini. Michango ya watu ambao mtu huyo huyo wakati anaumwa hawakumchangia hata shilingi 100. Niko na Msimiza, tuko kwenye mjadala. Wewe unazungumziaje kitu kama hicho?
Kwanza kitu kama hicho kinatokea sana kwenye maisha ya hapa duniani, lakini chanzo kikubwa kabisa ambacho mimi nakiona, cha kwanza ukiwa duniani kila mtu anavyokuona ndo anavyokuchukulia na kukuthamini.
Mm. Mm.
Ukiwa mzima bwana, watu na ile kudharau dharau, kitu unakuwa unakichukulia easy yani haukitilii maanani yani kutibu nini, yani unaona vitu vya kawaida tu. Unakuwa kuna muda unakuwa na imani kama mbili, hapa nikitumia hela hizi zinaisha zote, alafu
Mm. Sasa kwa nini kwenye msiba unatoa sasa?
ndo nakuja sasa huko kwenye msiba bwana, wanafanya hivyo kwa sababu tayari umeshafariki, kwamba basi ameshafariki.
Kwa ndo wanafurahia kifo, wanafurahia maanake mtu afe.
Kufurahia hapana, kuna unahuzunika, ila sasa kuna zizi zingine mtu ukiangalia familia wanasema watanichukuliaje.
Mm.
Msiba ukiwa hivi, msiba watu watauchukuliaje? Ndio hizi nasema huwa ni kama show off kama
Kwa sababu nasema hivyo, kuna watu unakuta labda wana wazazi wana mafanikio kiasi fulani, mzazi wao amekuwa na umri mkubwa, anahitaji usaidizi, hawampi hata mtu wa kukaa naye amsaidie, anaishi kwa kuombaomba, lakini anapokufa gharama wanazozitumia ni kubwa kuliko ambazo wangemwekea mtu ambaye angekuwa anamsaidia saidia kutokana na umri wake.
mm,
Yapo sana kwenye familia, na sio familia tu, yaani hii ni katika jamii, sijui niseme ni Tanzania au Afrika, kwamba mtu anapokufa tunatumia gharama kubwa sana kwenye mazishi kuliko kumsaidia kipindi alipokuwa na matatizo.
mm. Ndo tunaona uthamani wa mtu. Mm.
Eh,
Hiyo anko mimi nitabaki pale pale tu. Watu tumekuwa hatuoni thamani ya utu mtu anapokuwa hai.
mtu akiwa hai, kwa mtu anapendwa akifa.
Mtu akifa anapendwa, lakini sio kupendwa, ni ile watu sasa familia ameshakusanyikana kama hivi, sisi tuko mbali hivi, wewe upo huku, wewe upo huku, na cha ajabu wote mnakuwa mna kazi.
Mm.
Yaani ni mtu kwanza kwenye familia kuto kujitoa na kujua thamani ya mtu akiwa hai. Kwa hiyo akifariki ndo mtajua mimi nitatoa jeneza Na tunakutana kweli kwenye misiba hiyo, yani ipo wazi kabisa kwenye msiba ndo tunapokutania.
Na watu wanasema tunakutanaga kwenye misiba. Mm.
Kwa hiyo anko kwenye msiba
Kwa hiyo ni sawa kwamba tusiwasaidie watu wakiwa hai, wakiwa na matatizo, wakiwa wanaumwa, tujitoe wakiwa wamefariki. Kwa sababu kuna mtu nilikuwa naongea naye kama sio jana juzi, akanasema kuna baadhi ya watu wanaumwa, unaweza kuona watu wanajitoa kuwapa michango, lakini wakati huo huo watu wanasema tu tunatoa tu, atakufa.
hapana. Mm. Mm. Mm.
Wanapoona ule mtu kwa michango aliyotoa ametibiwa, amepona, wanaumia, wanasema nilipoteza hela zangu, nisingetoa kwa sababu mbona amepona, mimi nilikuwa sitaki apone. Yaani mtu anakupa mchango huku kwa ananena kwamba wewe tumpe hela zake za mwisho ili afanye afe na kujionyesha kwa watu kwamba tulimchangia fulani.
Mm.
Kumbe ndani ya mioyo yao hawakuwa na nia ya kumchangia, walikuwa wanasema tunamchangia ili afe.
Yani hapo anko ndo ninachokisema sasa hapa, yani utu na kuto kumthamini mtu. Lakini siku zote anko, unapomsaidia mtu usisubiri asante au kushukuriwa.
Mm.
Toa ulichonacho, msaidie mtu kadri unavyoweza.
Kwa sababu ya kutokusubiri asante, ndio maana watu wanatoa kwa mtu aliyekufa, kwa sababu wanajua hawatatoa tena, au inakuwaje?
Hapana, hapo sasa kwenye narudi kwenye mtu ambapo ameshafariki, sasa hivi kumekuwa kama sherehe vyakula, vinywaji, kamati nini, lakini kwenye kuugua hapakuwa hata na kamati.
Kuna mpaka kamati watu wanachanga eh.
Ndio hiyo naposema kwamba anko, mthamini mtu akiwa hai. Akiwa amefariki, hiyo inakuwa kama show off, unajionyesha kwamba wewe ukoje. Na hiyo ndo unakuta watu wanaongea ongea, yaani huyu baba yake alivyokuwa mzima hata kumpeleka hospitali hamna, lakini ona watu wanavyokula. Yaani unabaki kwenye historia ambayo hata marehemu huko aliko anakuwa anaumia. Unajua roho zinabaki zinaumia.
Hivi unajua kuna wakati huwa nawaza hivi marehemu wangekuwa wanapata nafasi ya kufufuka na kuona wanachofanyiwa kwenye misiba.
Kwa hiyo
Mi kuna muda naamini kama vile yule marehemu pengine angekufa kwa mara nyingine kwa sababu ya pressure, kwa sababu anachokifanyiwa anaona mbona nikiwa hai sijawahi kufanyiwa hiki kitu, anakufa tena kwa pressure.
Yaani pale ingetokea vile marehemu anaweza akakupa adhabu yoyote anayoitaka kwa sababu kipindi
Au wengine wangekataa hiyo michango.
sio kukataa au yani ingekuwa inatokea hivyo tungekuwa tunaona maajabu mengi sana, kwa sababu mtu wa kipindi anaumwa watu hawakujali, huoni ndugu, huoni nani, lakini ukifariki utaona ndugu wengi, na ndio hivyo unakuta hadi kamati inaundwa, vitu vinakuwa vingi, wakati kipindi unaumwa hata Panado kuipata ilikuwa shida. Kwa hiyo
Na wengine uliwaendea wakakwambia hatuna hela.
hatuna lakini hii siku hiyo utaona mimi najengelea kaburi, mimi nanunua jeneza, kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo tuwe na utu, utu na kuthamini mtu, kumthamini anapokuwa hai ni kitu kizuri sana, ambapo hata akifariki atakuombea kwamba jamani, huyu ndugu yangu amenisaidia sana uhai wangu mpaka Mwenyezi Mungu ameamua kunichukua. Anakuombea. Lakini unapomwacha mtu anakuendea naomba hata shilingi 1000 unamwambia hauna, lakini siku ya mazishi ndo wewe wa kwanza kwenye kamati unaandaa vyakula, vinywaji, watu wanaburudika, mziki, kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo utu na kuthamini mtu pia, yani namaanisha kuthamini utu wa mtu akiwa hai ni kitu kizima na ni kizuri kwa ujumla.
Nikushukuru sana Miss Minza, na naamini umetoa uchambuzi mzuri kabisa, lakini mimi binafsi moja kati ya kitu ambacho huwa kinanichukiza ni pale ninapoona kwamba watu wanashindwa kujitoa kwa ajili ya mtu akiwa anaumwa kumsaidia ili aweze kurejea katika hali yake, na badala yake watu wanajitoa kwenye misiba. Hii haijakaa sawa kabisa. Tujirekebishe kama jamii, tuwe na utamaduni wa kujitoa. Ndio maana sasa hivi hata mara nyingi ukiangalia huwezi kukuta kuna kikundi kipo kwa ajili ya kuchangiana pale mtu anapoumwa.
Mm.
Mara nyingi sana vikundi vingi wanaweka ka option kwamba kwenye maafa, ukifa, mama mkwe akifa, mama yako akifa, baba yako akifa, yaani tunawaza kusaidizana kwenye vifo.
Mm. Mm.
Lakini vipi mtu akiugua? Yaani hicho kitu wengi sana huwa wakipi kipaumbele. Ni vikundi vichache sana ambavyo utakuta wamejiwekea utaratibu ka kusaidiana kipindi mtu anapougua.
Labda
Ila mtu anapokufa aisee, analeta masufuria. Kuna mtu anasema mimi nitaleta masufuria, mimi nitaleta soda, mimi nitaleta bia,
Mm. Mi nitaleta hiki. Na kingine yangu watu wanasema eti ukitaka kumsaidia mtu, mfano tuseme hapa nazungumzia sasa kwenye msiba. Kuna hizi rambirambi tunazotoa, wanasema eti bora mtu umpe rambirambi akiwa bado ana msiba. Usitoe rambirambi yako mtu msiba ulishaisha wiki nini, wewe ndo unatoa rambirambi. Nasikia hiyo eti pia nayo haipendezi. Sasa unapompa mtu msiba ulishaisha, unamkumbusha vitu vingi, lakini pia ungempa muda huo ingemsaidia pia kwenye mahitaji mengine. Ndio hivyo.
Shukran sana. Na wanasema hakuna msiba usioacha deni.
Mm.
Mara nyingi kuna watu wanakuja kwenye msiba wanaanza kumwambia mfiwa hatuna hiki, anaenda kuchukua dukani, wanaandika.
Mm. Na inatokea chumvi hamna.
Msiba umeisha, unajikuta una madeni. Kwa hiyo hakuna msiba usio na deni. Endelea kutazama Simamia TV. Ulikuwa na mimi mwongozaji wa kipindi hiki Anko G, na nilikuwa na mchambuzi wangu makini kabisa Miss Minza.